Imetenga shilingi milioni 40 zikiwa za malipo ya wahudumu wa afya mashinani CHP. Kulingana na katibu wa afya ya umma wa kaunti ya Kajiado Eddie Kimani, malipo hayo yatasimamia miezi 6, huku akieleza kuwa baadhi ya vikwazo vilivyochangia kuchelewa kwa malipo hayo ni kupunguzwa kwa mgao wa fedha kutoka kwenye serikali kuu, marekebisho ya majina kwa baadhi ya wahudumu hao, miongoni mwa mengine. Kwenye kikao kilichowaleta pamoja maafisa kutoka idara ya afya, maafisa wa serikali ya kaunti na wale wa afya mashinani kutoka eneo bunge la Kajiado Kaskazini, maafisa hao wa afya walieleza changamoto zinazowakumba ikiwemo kukosa malipo kwa muda.
Mwaka wa 2024-2025 bajeti hii tumeweka shilingi milioni 40 ili kuweza kulipa CHPs, na hii fedha ika katika ile mkakati ya kuweza kulipwa, kwa sababu tuko na data ya CHP wote ambao tuko nao Kajiado County yote. Tunasema ya kwamba sasa ile tu wanangoja ni sisi kuwalipa.
Mambo ni magumu kwa sababu unaitiwa mgonjwa ambaye ako pale kwa nyumba na hauna hata sumni ya kumpeleka hospitali, hakuna hata kanini kumbeba kumpeleka hospitali. Inabidi at least unachangia, majirani hapo wanachanga, ama wewe unajikomiti, unatoa pesa zako kwa mfuko ili ufikishe mgonjwa wa hospitali.
Tumeongea mashida zetu yote na CEO wetu Kimani alikuwa na akasikiliza yote yenye tulikuwa tunasema, na ametuahidi ya kuwa atatekeleza na with no time yenye yote tumempatia memo atatekeleza, na tutarudi tu hapa kusema asanti na kusema kama imeelekezwa, lakini hatutamthreat. Ikikosa ni mgomo.
Uuzaji wa shamba la majani chai.